Biashara zilikatizwa katika soko la Nambacha, eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega, ambapo sherehe za ushindi wa rais mteule William Ruto ziliandaliwa. Wakazi hao wamesema kuwa eneo hilo lilishuhudia maendeleo mengi, ikiwemo kujengwa kwa chuo cha Anwai pamoja na barabara kwenye awamu ya kwanza ya serikali ya Jubilee.
Kuna vitu mingi sana yenye tumefaidika kutoka wakati alikuwa na Ruto, kama TTI, MTC, barabara, lami na maneno mengi kama mashule. Alikuwa anapata ile vitu kutoka kwa Mheshimiwa Ruto, alikuwa anasukuma kupitia kwa Wangwe. Lakini saa hizi hata hii soko vile unaiona saa hizi, kila kitu ilisimama, iliisha. Imesimama, handshake ileta shida. Huyo mzee alienda kwa ndoa wenyewe, ameharibu ndoa. Sasa yule mzee kama analala, Ruto amempatia mpira akamshitua. Mzee akalala, Ruto akaona mzee analala, Ruto akafunga. Sasa hata saa hizi wakienda watu wanaenda kotini, hiyo hiyo tumemaliza.
Wakazi hao pia walitaja kuwa mbunge mteule wa eneo hilo Emmanuel Wangwe tangu kujiunga na chama cha ODM, maendeleo kutoka eneo hilo yamelemaa, huku wakimtaka Wangwe kurejelea uhusiano wake na rais mteule William Ruto ili miradi ya maendeleo ifikishwe maeneo hayo na kuwanufaisha wakazi wa eneo hilo.
Amekuwa rafiki wa Ruto kwa muda mrefu, ndiposa sasa hii barabara ikapita kutoka huku ikielekea Bungoma. Kwa vile tunamuomba tu aendelee kuungana na Mheshimiwa Ruto, waendelee kutupatia matunda ambayo tunahitaji hapa.
Arejelee mahali alikuwa, kwa sababu kulingana na urafiki yake na Ruto ameweza kuleta TTI. Kulingana na urafiki yake na Ruto ameleta hata MTC. Kulingana na urafiki yake na Ruto kuna lami ambayo inaelekea wapi? Bungoma. Kulingana na urafiki yake na Ruto kuna kiwanja ambayo tumepewa hapa na serikali kuu. Kwa hivyo kumaliza hiyo miradi lazima arudi kwa Ruto.
Wakazi hao pia wameonekana kuunga mkono uteuzi wa William Ruto kama rais mteule wa tano, wakiongezea kuwa watanufaika chini ya serikali ya Kenya Kwanza.
Leo tunakula kuku, tunakunywa soda ndani ya Kenya Kwanza, tukisema ya kwamba Ruto anatosha na atatuongoza vile tunajua ni jamaa wetu mzuri. Alisema tupige kura tumuachie, na tulimwachia, wametupea result ambazo ni za ukweli. Manake Kenya Kwanza imepata uongozi ambao ni wa ukweli, ambao ni wa halali, na tulipiga kura asubuhi na mapema tukijua ya kwamba kiongozi wetu ambaye atakuwa president wa tano ni William Samoei Ruto.
Kulingana na kura ambayo imepikwa mwaka huu, tumeona uwazi, kwa maana walihesabu kura vizuri na kila mtu akaridhika.
Kwa upande wao, wakazi hao aidha wanahisi kuwa eneo hilo limebaki nyuma kimaendeleo na miradi mingi kukwama baada ya mbunge Wangwe kujiunga na chama cha ODM.
Kwa huko nje ya serikali hakuna kitu yenye tutapata. Tungeomba mheshimiwa mahali penye ako Wangwe MP arudi anyenyekee, ne akuja mahali penye serikali iko atuletee, akuja atumalizie barabara yetu, aungane na Ruto. Asikae nje ya serikali, sisi tutaumia. Arudi kwa Ruto haraka iwezekanavyo.
Arudi kwa Ruto ili tuendelee kupata matunda ambayo tulikuwa tunapata wakiwa pamoja.
Emmanuel Wangwe tunampenda sana. Tunampenda sana kwa maendeleo ambayo ametuletea kwa kipindi iliyopita ya miaka 5. Sasa sisi tunataka atoke Kenya atoke Azimio, akuja akae kwa matunda ya Kenya Kwanza.
Barabara kufika Bungoma, kutoka Nambacha kufika Bungoma, kutoka Nambacha kufika Kakamega, barabara ni mbaya. Tunaomba aende kwa serikali ya Ruto akuja tumalizie barabara.
Rudi Nambacha, uliwasha taa, washa hizi taa tena. Maliza lami.